Yes, mtazamaji wa Bongo5, nimekutana na Mondi Bin Laden. Yeye naye anataka aweke rekodi ya kukwea mlima Kilimanjaro ambao pengine ni mlima mrefu zaidi barani Afrika, inakaelezwa hivyo. Diamond, ni aje?
Niko vizuri sana bro.
Umejiandaa bro?
Mimi nilizaliwa niko tayari, I was born ready.
Yes.
Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na fimbo hii na fimbo zingine za ziada, chupa za maji, buti, yani niko fresh kiufupi.
Yeah. Yes. Okay, pale uliongea kwenye speech ya uzinduzi kwamba unataka kuvunja rekodi ya ule mzungu ya masaa 6 kukwea mpaka kurudi hivi. Ni kweli unaweza ukafanikisha?
Mimi naweza hiyo. Hiyo rekodi mimi naiweza hiyo kwa sababu mimi ni mtu wa kutrot sana. Ndio maana nikifika stejini nakuwa na mapafu yangu yale kama ya Simba kweli kweli, kwa sababu nakuwa sichoki, mimi naimba nacheza sichoki. Lakini kwa sababu kuna ndugu zangu kama kina Steve Nyerere, kama kina JB, watu ambao nawaheshimu sana, najua watu waweze kwenda masaa 6 kwa nitakuwa kama nawatesa, itabidi niende nao kwa kasi yao tu, mdogo mdogo taratibu, lakini ningeweza hiyo. Na sababu kubwa ya leo kuja hapa, unajua ni aibu kuona mtu kama Messi, mtu kama Ibrahimovic, Ibra Kadabla, Zlatan anakuja huku, alafu wewe Mtanzania haujafika. Tena sio tu Mtanzania, ni kama balozi kwenye nchi. Alafu kiangalia ikiwa ni kivutio kikubwa duniani na sasa hivi kimeingia katika tunzo cha World Travel Awards kama kivutio bora duniani.
Travel Awards.
Kwa maana ni kitu kikubwa, alafu sisi kama tushindwa kujua thamani yake, hatukuitumia thamani yake. Kwa nilikuwa na mimi nije niweke kumbukumbu hata kesho na kesho kutwa watoto zangu waseme kama baba yetu alipanaga ule mlima bana. Na ukichunguza kwa makini ujue mtu akipanda mlima Kilimanjaro anaonekana ni mtu fulani wa bana kapanda mlima Kilimanjaro.
Kwanza kama historia fulani.
Na mimi ndo nataka hiyo historia. Mimi napenda kufanya vitu ambavyo bana Simba amefanya hivi na ndio nataka nipande mlima Kilimanjaro.
Yeah.
Lakini ukiacha hivyo pia unajua hii itahamasisha zaidi Watanzania wenzetu kuja, lakini kwa sisi ambao tumebahatika kufollowiwa na watu wa nje itahamasisha wazungu na watu wengine kuja. Wanapokuja utalii, pato la nchi linaongezeka, na pato la nchi linapoongezeka fedha zinaongezeka. Kwa fedha zinapoongezeka katika sekta tofauti tofauti, na maana na kwa yale mambo ya sijui sekta za elimu, afya, sijui maji, mambo yote yanakuwa yako rahisi zaidi.
Miundombinu.
Kwa hiyo nimekuja hapa katika kuhamasisha huku ili pato liingie katika kuisaidia serikali yangu, ili pato liingie ili serikali iweze kufanya kazi yake kiurahisi zaidi. Kwa sababu nikihamasisha tofauti tofauti wageni watakuja. Na pia kuhamasisha Watanzania wenzangu tu, tuna tamaduni za kujivunia vitu vyetu. Tunawashukuru Watanzania leo hii wanajivunia sana muziki wetu. Watanzania wanapenda muziki wa Bongo Flava kuliko kitu chochote. Yaani piga muziki wote wa Bongo Flava kwanza. So tuweke na utalii wetu pia nao lazima uwepo, tuupende. Sio tu mtu anakuambia anataka kwenda si eti Dubai, sio anataka kwenda sio ya nini. Wale wenzao wale vitu vyao walivitangaza, sisi tuvitangaze vitu vyetu na watu kwa waje.
Tutarajia labda kuona kwenye shooting zako nyingine, video zako nyingine mpya zinazokuja ukaweka hivi vivutio vyetu vya ndani.
Kiukweli ikiwa kuna nyimbo ambayo inahusisha nitaweka, sio mnafiki. Na uzuri zaidi sasa hivi serikali imeamua kuweka urahisi ukiwa unataka hata kushuti. Zamani kidogo kulikuwa kuna process sana. Lakini sasa hivi process imekuwa rahisi. Kwa hiyo nikiwa kuna nyimbo ambayo inahusu hivyo nitatumia. Yeah.
Tukio gani unalikumbuka mwaka huu? Umetalii sana, umepita mbuga mbalimbali. Tukio gani ambalo lilikusisimua sana kwa mara ya kwanza kukutana nalo?
Tukio ambalo lilinisimua kiukweli Mwenyezi Mungu wakati tuenda Ruaha kule Iringa. Ilikuwa ndo mara kwanza kukutana kijiji cha Simba ni kimekaa. Yaani unaona kama ehe. Yaani unaona kama wale pale.
Watu wako.
Yaani anajua hapa niko njia panda kifo, nikishuka nimeondoka. Afu ile simba ule kama akatumwangalia. Afu akageuka akapiga jicho mwani, akanipiga jicho tukakutana macho kwa macho, nikaona hey. Yaani ni vitu siwezi kusahau. Kule Ruaha kweli tumeenjoy sana. Tuvena tukutegemea. Tukafika pale hotelini pia tumeona wanyama tofauti. Wakati niko hotelini pia chumbani kwangu mimi nilikuwa kichungulia hivi nje, uko usiku unaona alipita tembo, fisi amepita. Nimelala mimi hapa nje hapo na wako twiga mpaka asubuhi. Kwani unakaa hotelini afu kuna twiga wanakulinda yani pale. Yaani fresh sana kwa vitu ambavyo siwezi kusahau. Namshukuru Mheshimiwa Kigwangalla na namshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Kigwangalla. Lakini asingemchagua mtu sahihi pengine pia angekuwa mtu mwenyewe anamwangusha. Lakini Mheshimiwa Rais chaguzi yake ilikuwa sahihi, pongeza. Na Mheshimiwa Kigwangalla pia kazi yake anaifanya anaijua sana, tunampongeza. Wewe chunguza tu kwenye mitandao, chunguza kwenye wasanii tofauti tofauti, vijana wote wanampenda.
Yeah, sure.
Wanampenda kwa sababu ni mtu ambaye sio mtu wa longolongo, mtu wa sijui wa usida, mtu wa ni hapana, ni mtu ambaye anataka mambo yafanyike.
Yes.
Kijana fanya hivi, okay, fanyeni hivi. Yaani mtu ambaye ndio maana utalii sasa hivi umekuwa kweli umeingia. Zamani kwa utalii tunasikia Tanzania kwa wazungu. Sasa hivi hata sisi umekuwa utalii ni jambo letu sisi. So mheshimiwa amefanya kazi kubwa sana na nimpongeze sana kiukweli, kazi anaiweza na that's all I can say.
Swali langu moja, Mbali na hii fursa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri kijiandaa, lakini mbali na ile ya kwetu ile Twenzetu Tukatalii ile ambayo unahisi imedhamini Wasafi Festival. Wasafi Festival unahisi imebakisha Dar es Salaam kama sikosei.
Yeah.
Ina maana sasa hivi hatutatembelea tena vivutio vyetu. Labda umeandaa project yoyote au program ambayo wewe bila Wasafi Festival utakuwa unaenda kutembelea vivutio vya kitalii.
Kiukweli Tanzania Unforgettable na hizi taasisi zote zinahusisha masuala ya kutalii zilishirikiana nasi katika Wasafi Festival, kwa sababu tuliwaambia sisi tuomba sisi tu tunatangaza katika festival yetu pia tunatangaza, tumeshirikiana vizuri, lakini haitokuwa tu katika festival kwa sababu ni jambo lishako, ni tamaduni yetu sasa hivi. Kwa hiyo jukumu letu kuhakikisha hata inapoisha festival tunafanya vitu tofauti tofauti. Kwa mfano mimi wife atakapojifungua tutakaa kidogo, nitachukua familia yangu nitaenda nao kwenye moja ya mbuga yoyote kukaa kuchill tu, na tunaamini kupitia hivyo utalii watu watatazama sana. Ikiwezekana hata ni 40 labda kuifanyia katika moja ya sehemu ya utalii fulani tu, tunafanyia 40 ya mtoto huko, unajua tuondoka kama kawaida yetu kudele, tunaondoka wote, vyombo vya habari nini, tunachili kule. Sisi ndio kutangaza utalii, kwa sababu sisi tuna nafasi, tunasikilizwa, tunaaminika, na ikiwa kama makampuni mengine ya bidhaa mbalimbali wanatuamini, so nafikiri pia ni kwa ni muda sahihi pia serikali pia kutuamini, na tunashukuru sasa hivi kwa wametuamini. Chingine namshukuru Mwenyezi Mungu, kama mimi ni balozi wa makampuni tofauti tofauti, mimi balozi wa Pepsi, balozi wa sabuni ya washing powder Nice One, balozi wa beti Pari Match. So Mwenyezi Mungu anajalia influence, na influence yangu nataka nitumie pia kwenye nchi yangu, nitangaze kila kitu kilichokuwa kizuri.
Uzalendo.